Ule mzigo wa jana wazima.
Mm.
Ah, ndicho mwanangu.
Kitu ndicho.
Nivi mwanangu. Ah, ule mzigo mwanangu aliana kiboko.
Sasa ndio tuna stock.
Vipi?
Poa.
Sema poa.
Sawa.
Niambie mamishu za maskani zinaendeleaje?
Hapa fuli vipi mwanangu? Siku hizi imekuwa kiwitu ya mchongo nini? Ukapelekewa moto na pididi au?
Acha zako wewe.
Ah, nakuuliza rafiki yangu, tuambie ukweli.
Hapo sasa, hebu tuambie Miki, nini tatizo?
Pana alenifanyia ni Gomanare ndo alenifanyia.
Ah, sasa Gomanare atakufanyia vipi hivyo?
Gomanari si mtoto tu yule mwanangu.
Ile bichi boy tu, mtoto mdogo huyu.
Ah,
Ila msiwazi. Hiyo ishu achaneni nayo.
Kama vipi tumregelee raundi mbili bwana.
cheki mwanangu. Hiyo issue niachie mimi. Dogo namkomesha mimi.
Achaneni nayo.
Ah, tulia mwanangu, ile dogo mimi namkomesha.
Yule hawezi piga baharia wetu naye.
Sikizeni, achaneni nayo.
Atatuonyeshaje vipi wanyonge naye?
Si bado shemela yenu inanipenda?
Ah, ama mambo ya kuachana naye vipi rafiki yangu?
Cheki.
Achaneni na huyo mjinga.
Bora shasema yupo naye au si? Sasa kama vipi tuipotezee?
Oh, lakini dogo mwanangu anatuzoea sana.
Bora akizengua tena raundi mbili sisi twamtokea.
Poa. Shasema.
Niambieni habari za maskani zinaendeleaje?
Kani kufuli.
Maskani fresh.
Sasa kama hivyo nilivyokuambia madam, unajua nini? Mimi moyo wangu yani ndio hivyo yani. Yaani moyo wangu nitaka kucommand yani ile vibaya. Na natamani unipe nafasi tu yani ile fresh nikuoneshe jinsi gani ya kumtunza mwanamke, yani nikufanye kama queen yani, alafu cheki yani boy yoyote akisogea yani mambo ni hapa tu yani. Yani hakuna atakaye kusogelea. Yani wewe mwenyewe yani wewe tu nipe nafasi.
Sikiza nikwambie Motoli, mimi nilikwambia mambo kama haya hayataki haraka, alafu nilikwambia utulie.
Ni kweli hataki haraka kusema, ambao ngoja ngoja umeza matumbo haraka haraka ina baraka. Sasa mimi sitaki niwe na haraka wala sitaki ningoje ngoje. Unajua, yaani kuna kitu kwenye moyo wangu yani kama kashimo nataka wewe ndio ukizi.
Riko, kiasi. Niambie ujambo,
Sijambo.
uendeleaje?
Namshukuru Mungu kwa sasa naendelea vizuri, ila nahisi tu maumivu tu kwa mbali kiasi.
Pole sana, naomba unisamehe kwa yote yaliyokutokea, kwani mimi ndio chanzo.
Hapana,
Oya madam, tutaonana baadaye mpoa. Sasa mimi nijiseme.
ni mipango ya Mungu na nilikusaidia kama jirani, na ujirani wetu ni kusaidiana na kufaana katika shida.
Shukuru sana kwa ukarimu wako ulionisaidia. Vipi kuhusu wale watoto? Je, ulifanikiwa kuwagundua ama?
Hapana, bado sijafahamu pale wanapoishi, ila ondoa hofu, nitawapata na kukuletea simu yako. Sawa
Sawa, ukipata utanitafuta. Kwaheri ya kuonana.
sawa, uwe na wakati mwema.
Pole sana kwa kilichokutokea mpenzi wangu, ila usijali, utapoa. Sawa baba?
Ndiyo mpenzi, ila yule kijana wa kundi la Bilo, kwani unamfahamu?
Ndiyo, namfahamu, nilimjua kupitia biashara. Nilikuwa mteja wangu. Kwani vipi, yeye ndo amekupiga?
Basi huyo ndo kijana ambaye ndo amenifanyia haya yote, amenivunja viungo vyote.
Usijali, nikikutana naye popote pale nitamtukana, aache kufuatilia mapenzi yetu. Sawa?
Sawa mpenzi wangu.
Hapa sawa.
Hapo hapo
Pole mpenzi,
chini kidogo.
usijali, utapoa.
Sasa mpaka kidogo hiyo dawa.
Tulia kwene yote.
Oh, mbona nyumbani kwangu ndio kuna tatizo nini?
Tatizo lipo tena.
Tatizo gani la kucheki? Usinikoromee mwanangu, sawa? Wewe bado ni mtoto.
Cheki, kaa chini kwanza.
Ah, lakini usinikoromee hapo kwa kwangu au kwa kwako.
Hamna noma, iza kaa chini.
Aniambie tatizo gani hilo?
Mambo unayoyafanya unanipa biashara ya kunifanya mimi nikosane na wanangu wa mbavuni, kisa ni maokoto tu. Ningekuwa nazingatia maokoto vizuri, biashara ingeenda fresh. Cheki kama vipi nini wewe, mimi nipe changu, alafu biashara mimi na wewe ndo basi.
Ah, mwanangu cheki, usinitatize kwanza, cheki ushanikoroga mwanangu. Wote niambiaje mambo hayo wewe? Unajua nini? Kazi yangu mwanangu, unajua nini? Kuingia rahisi lakini kutoka aidha mawili mwanangu. Wewe mateka ama nikumalize. Tena cheki, usijaribu kusubutu tena.
Cheki mbona wapi?
Ah, kazi yangu haitaki mchezo mwanangu.
Cheki basi kama vipi nini, ongea na bosi hilo azingatie maokoto.
Usijali sungura wangu, mimi cheki hilo limeisha, salamu zishafika mwanangu. Lakini usiniambie kitu ataka kuondoka, nitakumaliza.
Shwari basi, shwari, hamna noma.
Shwari. Haina noma, raundi mbili. Wengine bana. Yaani mtu mwenyewe uko na mambo yako, aje tu akoroge koroge akili. Tafuta lawama tu yani ndogo ndogo.
Yo, mitaa hii mitaa, sikia mtaa, mtaa, yo mtaa wa
Mshenzi sana. Ona sasa.
Kaka, natoka mara moja.
Asubuhi wenda wapi na watoka wapi we?
Lakini kaka, naenda kumwona Mima.
Mima? Alafu wewe nilikwambiaje? Nilikwambiaje kuhusu kwa kina Mima eh? Eh? Asa leo nisikilize kwa makini sisteri. Ushanielewa? Mwanzo nisikilize. Sitaki kuviona vijikoto vyako ukiving'oa hapa ndani kipe kwa kina Mima. Alafu nisikilize kitu cha pili. Sitaki kumuona mpumbavu mwenzio unayemuita muita Mima, urafiki urafiki wa kimbea mbea akija tena hapa kwetu.
Lakini
Nitamnyonya macho.
kwa nini kaka, na yule ni shoga yangu?
Nisikilize. Mimi tayari nimeshasema. Alafu nisikilize kitu cha mwisho. Naomba tena na kuomba, regesha vikoto vyako ndani.
Lakini kaka, sio vizuri hivyo wanavyofanya.
Liangalie vile, regesha mikoto yako mibaya ndani. Lione house fly without wings wewe. Fada blablagagasted wewe. Tumbili usiyekuwa na mkia.
Mambo vipi Kidembwe?
Ovyo.
Yamekuwa hayo tena. Sawa. Najua Gomanari alikuwa kukupenda kwa muda mrefu sana, lakini sema hakujua kujieleza. Ila kitu nataka nikwambie, yakupenda sana. Mimi nakuomba mkubalie ili ajione mfalme katika maisha yake, na pia isitoshe niko na malengo makubwa sana naye.
Ama kweli nimeamini, chizi sio lazima avue nguo. Yaani mumpige mtu ambaye ana hata hatia kisa mapenzi, mwatumia nguvu, ndo nini sasa? Sasa kwa taarifa yako kamwambie simtaki, simuhitaji, simpendi na simpendi kabisa. Sijua nisikia.
Kwanza hicho kitendo cha kumpiga Miki ndo ninazidi kumchukia. Sijui umenisikia?
Sikiza kicha wangu, unavyofanya sio vizuri mtu wangu. Ah.
Hebu nipishe mimi.
Ni maneno. Ameharibu kila kitu. Ujuaji wake wa jazba umemponza. Sasa atajua mwenyewe.
Yo, mitaa hii mitaa.
Si unajua kama mkubwa anaingia leo?
Nalifahamu.
Sasa itakuwaje kuhusu mzigo?
Mwenye mwanangu nina wasiwasi kuhusu ule mzigo kabisa.
Maana unamjua akili zake ni mafyatu.
Kweli.
Maana iweza akatutoa utumbo. Na unamjua tena kisha kula unga. Pia vijiji pia ishu zake pia ni hizo hizo, itakuwaje?
Mwenyewe kutoka juzi anafuatilia mzigo.
Da. Mzee.
Sije upate mpaka dakika sasa. Lakini nitatumia plan B.
Plan B.
Inshallah utapatikana.
Lakini mkubwa anaingia leo ndo tatizo.
Nilijua.
Sijui itakuwaje sasa.
Hello guys, hello niggas, hello fellows.
Ndio mkuu.
How was the day and for the long period of time to get to a chat?
Fine boss.
Mr. Patel.
Naam boss.
Hivi haya ninayosikia ni habari ama ni takataka katika masikio yangu?
Haya mbona nasikia boss, ni kweli kabisa.
Kwa hiyo hayo unayosema huogopi wala utishiki. Do you know ni pesa ngapi ninayotumia kuchukua ule mzigo? I'm spending billions of money kwa ajili ya kuchukua ule mtaji, alafu wewe nimekuachia biashara kwa siku 3 tu umeshindwa kudhibiti biashara. Siamini. Siamini kabisa.
Kweli mkuu, ilo usiwaze kuhusu mzigo, tutajua pale ulipo.
Hilo mimi sitotaka kujua, ila ninachotaka kuwaambia, mimi sitaki kujua mtaupata wapi wala mtatoa wapi. Mimi ninachotaka ni mzigo wangu, na usiporudi tena mnatambua historia ni historia. Sidhani kama na nadhani kwa kwanza I want my business to go on. Sitaki usiletee upumbavu. Na niko huko.
Sasa mkuu,
Any message utakwenda kupata bidhaa. Na yuko wapi Dice?
Dice ametoka kidogo kupata mzigo.
Alifaulu kupata mzigo wangu?
Bado hatujapata ujumbe wote.
Kwa nini hamuna ujumbe na siku zote kwa mko wapi?
Hapatikani kwa simu.
Wewe wasema vipi kuhusu biashara kichangu?
Biashara kwa sasa inaenda vizuri, mwenye sio aone. Na pia juzi na wenye biashara wakubwa zaidi, na amesema tutapambana na sisi, tutakuwa pamoja.
Ndiyo.
Shaona?
Nashukuru sana kusikia hivyo kichangu.
Sasa ndo boss sasa anafanya mambo yake sasa, kama unavyojua bro.
Kabisa ni kupambana tu.
Kabisa. Anakuona siku hizo mnyonge mnyonge kicha wangu, yaani mbaya.
Da, swalea mwanangu kichangu. Jinsi ninavyompenda ule demu.
Demu yupi tena bro?
Kidembui mwanangu.
Wacha mapenzi katika kazi bro.
Sio hivyo mwanangu, ambayo siku zote moyo ukipenda hauna budi sukuma mashine.
Kaka, acha tikeli hizo bwana, huyu mwanamume na pia umuoni Mapenzi ya kufanya hivyo na kushangaa basi siku hizi vipi mtulia tulia mpoa poa. Nakuona hivi hivi nakuona hivi hivi, kumbe usumbuliwa na mapenzi bro. Wewe muone jambo la pili eh. Haufai kuugua bro eh, usio. Na kushangaa kumbe uko hapa mnyonge mnyonge. Pambana kaka. Mapenzi yatakuua kaka eh.
Usiwaze kicha wangu.
Ati kidembui. We, kaka mimi nakuona mtu wa maana kumbe kisa kidembui.
Mwanangu, mapenzi yana komando mwanangu.
Inakuwaje wakali?
Poa poa.
Sema vipi?
Eti hapa kaka bwana.
Sema vipi? Umefanikiwa?
Ongea kuhusu biashara gani wanangu? Bwana mambo kufanikiwa, mambo kufanikiwa ni nini tena?
Yaani kichwa wangu azengua, bo ile mbaya ni kichwa wangu.
Kivipi kicha wangu?
Yaani wewe ni wakwenda kumpiga mtoto kule wa gengila ndilo kweli.
Wa, hebu tulieni. Mwongea kuhusu nini wadau, eh? Mambo ya vipi? Mambo ya kupigana, mambo ya kuzengua, kuhusu mizigo ama kuhusu nini?
Sio hivyo kicha wangu. Ule mtoto anazengua ule mtoto.
Anazengua nini na umeharibu kila kitu Gomanari? Mwanangu aniboo mwanangu kweli. Shit.
Itakuwaje kuhusu ule mzigo? Maana wewe si ndio ulikuwa in charge na huo mzigo sasa.
Poa,
Poa.
poa.
Sema fresh.
Pole mwanangu. Hapa tulipo watu discuss kuhusu leo mzigo uliopotea.
Umepatikana ama?
Ule mzigo bado hujapatikana na bosi ashajua kama ule mzigo wake ulipotea. Sijui aliambiwa ni nani.
Hapo umesema Mr. Patel. Issue za hapa bosi anazijua. Anazijua vipi? Kwani yeye yuko na miujiza? Inaonekana kati ya sisi pana mnoko hapa ndani.
Sasa ndo mwanishuku mimi ama?
Hajataja mtu. Asema kati ya sisi, lakini hajataja mtu. Sawa? Wacha kujishuku dogo.
Maeni nyinyi watoto wa kiume mbona mwaletea biti hizo nyinyi? Ah, tamshani boa.
Huo mzigo mwingine ufikishe salama, sije ukapotea kama huo mwingine.
Dogo vipi?
Hata simuelewi mimi. Unazionaje tiketi zake?
Huyo. Mfanye utafiti.
Tule zetu.
Tulia wewe. Wewe, tulia. Tulia nitakupasua ubongo wewe. Mwache. Tulia, mwache. Cheki, angalia nitakubomoa wewe. Chukua bagi mwanangu. Tulia wewe. Cheki, tulia, toa bagi wewe. Nitakuporomoa hicho kichwa sasa hivi. Cheki.
Mbona hivyo jamani?
Tulia. Angalia, chimba. Chimba mwanangu, chimba. Chimba mwanangu, chimba.
Kwanu waona tuchekeshi.
Twende zetu mwanangu.
Wa, tawaregelea nyote.
Wasemaje wewe? Wasemaje wewe? Wewe. Piga misumari sasa hivi. Watu wengine mwanangu atafuta lawama mwanangu.
Waona tuchekesha
Cheki mimi nitambwaga yule. Wapi yule dogo kwanza?
Mjue mwenyewe.
Ana bahati mwanangu, ndio kuna mjua ningemtokea mimi wewe.
Sasa
Mimi nakwambia twende zetu.
Wewe ni nani? Mimi sijawahi angaliwa na mtu kama hivi. Alafu kama ni dada yangu hapa nyumbani hayupo kwa sasa. Alafu kama nilivyokuambia hapa dada yangu hayupo. Alafu mmoja wa marafiki zake wewe sijawahi kuona. Kama wewe ni mpelelezi umetumwa.
Samahani kaka, naomba ukae chini tuongee na mchongo na wewe.
Bosi, mzigo bosi.
Mzigo? Mzigo una nini mzigo?
Wamechukua wale wadogo kule. Lakini bosi najua hao watu.
Shit. Mr. Dice, wajua nini wewe? Wajua tamani unayotumia mimi kwa kutafuta ile mizigo.
Bosi, najua bosi.
Umeshanielewa? Wajua nini? Usingejua usingefanya mzigo wa kwanza, mzigo wa pili. Haki ya Mungu Mr. Dice, mimi nakufanya kitoweo. Mimi sitaki kujua nini wala sio hivyo nini?
Sio hivyo bosi,
Sasa nisikilize bwana Dice. Umeshanielewa? Unijui mimi sikujui. Alafu usinitie machungu ya kinyama kwa ajili ya mizigo yangu mnavyopoteza. Sasa nisikilize bwana Dice. Natumaini wanijua vizuri, wanitambua. Mimi sitaki kuelewa. Ushaona? Nataka unipoteze hadi sura lako jichafu kanitafute mzigo wangu.
Sawa bosi.
Potea! Sasa shit.